Rais Jakaya Kikwete amehitimisha ziara yake ya siku 4 nchini India, ambapo akiwa nchini humo Rais Kikwete ameshiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa. Tupate sehemu ya ziara hiyo ya Rais Jakaya Kikwete kama ilivyoandaliwa na Gerson Msigwa.
Mapokezi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika ikulu ya New Delhi nchini India. Gari iliyombeba Rais Kikwete imeingia katika uwanja wa mapokezi ikisindikizwa na farasi, huku mizinga 21 ikipigwa kwa heshima yake, na baadaye akapokelewa na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya India Mheshimiwa Pranab Mukherjee akiwa pamoja na waziri wake mkuu Narendra Modi. Kabla ya kukagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili yake, nyimbo za mataifa yote mawili zikapigwa. Mara baada ya mapokezi rasmi, Rais Kikwete ameelekea katika eneo la kumbukumbu la Rajghat ambako ndiko aliuawa mwanaharakati na shujaa wa dunia Mahatma Gandhi, ambako Rais Kikwete na mkewe Mama Salma Kikwete wametoa heshima kwa kuweka shada la maua na kisha kutia saini katika kitabu. Rais Kikwete ambaye amewasili hapa mjini New Delhi Juni 17 mwaka huu, tayari amezungumza na Watanzania waishio hapa India. Ametembelea kiwanda cha kutengeneza matrekta aina ya New Holland ambacho tayari kimesambaza nchini Tanzania kwa idadi ya zaidi ya matrekta 700. Amepokea msaada wa magari ya wagonjwa 50 kutoka kampuni ya Desert Jewelry PVT ya India yenye thamani ya dola za Marekani 300,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 600 za Tanzania, na pia katika moja ya vyuo 165 vinavyotoa elimu ya mafunzo ya ufundi stadi hapa India. Mahali hapa Rais Kikwete amejionea jinsi India inavyopika wataalamu wa ufundi mbalimbali kupitia viwanda vidogo, yani NSIC.
Hii ziara ya Mheshimiwa Rais hapa India kwa hizi siku kadhaa ambazo tumekuwa hapa itatusaidia sana kupata swala la ujuzi wanaotumia wenzetu wakaweza kufanikiwa, ili tuweze kutumia ujuzi na uzoefu wao tuweze kutumia kule kwetu kwa vijana wanaomaliza kwenye vyuo mbalimbali vya VETA na kuwaunganisha na taasisi za fedha, na tunaamini kwa njia hiyo tutapunguza sana tatizo la ajira kwa vijana wetu, kwa sababu kijana akishajitegemea, akipata kipato cha kumhifadhi yeye na familia yake, hana sababu ya kutembea barabarani kuwa machinga.
Akiwa hapa India, Rais Kikwete na Waziri Mkuu wa India Mheshimiwa Narendra Modi wameshuhudia kutiliana saini kwa makubaliano na mikataba ya makubaliano minane ambayo ni makubaliano kati ya Chuo cha Takwimu cha Mashariki mwa Afrika yani EASTC kilichopo Tanzania na Chuo cha Mifumo ya Takwimu cha India yani NSSTA kuhusu kutengenezwa kwa programu ya pamoja ya takwimu rasmi, makubaliano kati ya Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika na taasisi ya ICRA ya India kuhusu kutengenezwa kwa programu ya pamoja ya takwimu za kilimo, makubaliano ya ushirikiano katika utalii na makubaliano ya ushirikiano kati ya Tanzania na India kuhusu masuala ya majini. Mikataba iliyosainiwa ni itifaki ya kubadilishana takwimu za majini, mkopo wa dola za Kimarekani 268.35 kati ya benki ya Exim na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kupanua mtandao wa bomba la maji kutoka Ziwa Victoria, mkataba wa kuandaa ramani ya kuongozea yani navigation charts kati ya bandari ya Zanzibar na Dar es Salaam ambazo utafiti wake ulishafanywa na jeshi la maji la India, na mkataba kati ya kampuni ya maji ya India na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuanza kwa upembuzi yakinifu wa mradi wa maji wa Tabora.
Kubwa ambalo limenifurahisha ni lile la mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria kuja mkoani Tabora. Hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais ya muda mrefu kwa wananchi wa Tabora, na nimefurahi sana kufuatana naye kuja huku kuthibitisha kwamba sasa serikali ya India imejitahidi na leo tumewekeana mkataba kwa maana sasa ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa. Dola milioni 268.35 zimeidhinishwa. Kwa hiyo hili ni faraja kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Tabora ambao tumekuwa na matatizo makubwa sana ya maji. Kwa hiyo maji ya kutoka Ziwa Victoria yatakuja Tabora Yataelekea katika mikoa, wilaya zote ambazo zimekuwa na tatizo kubwa la maji, na hii ni ahadi ya serikali ya Mheshimiwa Kikwete.
Kwa hiyo hii kusainiwa kwa mikataba hii itaweza kupata wataalamu kutoka India kuja kufundisha, kwa sababu ufundishaji wa takwimu rasmi ni ufundishaji ambao sio wa kawaida. Takwimu rasmi zinafundishwa na watu ambao wanafanya kazi katika moduli husika, lakini awe na elimu ya kuweza kufundisha. Kwa mfano, mtu anayekokotoa pato la taifa ni lazima awe anafanya kazi katika ofisi ya takwimu ya nchi husika, nchi yoyote ile, lakini vile vile awe na PhD. Kwa hiyo utaangalia kwamba katika Afrika wafanyakazi wa ofisi ya takwimu ni wachache sana ambao ni PhD.
Naam, hayo ni kwa muhtasari kuhusu yaliyojiri katika ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipotembelea nchini India kwa mwaliko wa serikali ya Jamhuri ya India. Mimi ni Gerson Msigwa.